Welcome back. Before we delve into that interview, let's have a look at what the UDA Secretary General has to say on fertilizers. And the UDA Secretary General, that is Cleophas Malala, and Crops Development PS Kello Harsama have called on farmers to capitalize on the subsidized fertilizer by the government and maximize on production. Speaking in Kakamega and Busia counties during the subsidized fertilizer distribution, the two leaders said the government is also planning to purchase more than 200 maize dryers in readiness of the El Nino phenomenon that could lead to losses.
Takriban gunia 48,000, 48,000 gunia pale Vihiga, tukawacha Vihiga. Jioni nikapeleka gunia karibu 258,000 kule Bungoma, tukapeana kule Bungoma, zinaenda kwa sub county zote. Leo niko hapa kupeana mbolea ya Kakamega ambaye tumeongeza kwa ile ambaye mlikuwa mmepewa last time. This time round we are giving out 258,000 bags hapa Kakamega County, ikuje hapa Kakamega County.
Tumekuwa na ukame kali sana mpaka tume import mahindi kutoka nchi jirani. Sasa wakati huu hatutaki tena mambo ya kuimport chakula. Sisi tunataka kujitosheleza na chakula yetu wenyewe ambaye sisi wenyewe tumepanda, na njia ya kujitosheleza na ile ni hii njia hii tumeanza kupanga siku ya leo ya kupeana subsidized fertilizer kwa wakulima.
So now, and shifting our focus to news across the globe, and Uganda and Zimbabwe.